Asante kwa kutuchagua na kuendelea kuwa nasi. Huu ni Mshike Mshike. Jina langu ni Kennedy Moses. Una nafasi pia kuungana nasi kupitia kurasa zetu mbalimbali za mitandao ya kijamii, Facebook, Instagram pamoja na X zamani Twitter. Huko tunapatikana kwa jina la Azam TV TZ. Lakini usisahau kuungana nasi kwenye ukurasa wetu wa michezo Azam TV Sports. Huko unaweza kutuandikia maoni yako na tutakuja kuyasoma hapa kupitia Mshike Mshike hii leo. Tuanze kuangazia tulionayo mezani. Kikosi cha wananchi Young Africans kinaendelea na mazoezi katika kambi yake ya Avic Town Kigamboni, Dar es Salaam, kujiandaa na msimu mpya wa mashindano ambapo Septemba 16 mwaka huu kitaanza kibarua kwa kuikabili Simba katika mchezo wa watani wa jadi wa Ngao ya Jamii unaoashiria sasa kuanza kwa ligi kuu ya NBC Septemba 17 mwaka huu. Mbali na mchezo huo, Young Africans inatarajiwa kucheza mechi ya kimataifa ya kirafiki dhidi ya Bandari FC kutoka kule Kenya kwenye kilele cha wiki ya wananchi Septemba 12 mwaka huu katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Taarifa zaidi na Idrisa Rajab.
Hii ni wiki ya tano Young Africans wakiwa wamerejea katika kambi yao ya Avic Town kuelekea msimu wa 2025-2026. Kubwa zaidi ni wiki ya wananchi ambayo iko mbeleni Septemba 12. Meneja wa kikosi cha Yanga Walter Harrison amezungumzia maandalizi yote katika kambi hii ya Avic Town.
Tuko hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunakuja kukuletea kitu ambacho ni bora kabisa msimu huu. Tukianza na wiki ya mwananchi tarehe 12 katika uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Siku ya wananchi, kilele cha wiki ya mwananchi. Siku hiyo unakuja kupata burudani yenye viwango, na askari ambao unaona nyuma yangu wako katika maandalizi ya kuhakikisha kweli siku hiyo inaenda kuwa siku nzuri sana kwako wewe mwananchi. Kwa hiyo kazi yako, hakikisha unajitokeza katika uwanja wa Benjamin Mkapa tarehe 12 mwezi wa 9 mwaka 2025 ili kuhakikisha tunaenda kuianza au kuanza msimu huu kwa nguvu ya pamoja. Wananchi, karibuni Benjamin Mkapa siku hiyo, tutahakikisha tunaenda kuwapa burudani ambayo mmekuwa mkiisubiria kwa hamu. Nani ambaye hataki kumuona Mohamed Doumbia akiwa anafanya vitu vyake? Nani hataki kumuona Lassine Kouma akiwa anafanya vitu vyake? Nani hataki kumuona Dickson Job?
Lakini kwa upande mwingine pia meneja wa kikosi cha Yanga Walter Harrison amezungumzia wachezaji ambao hawapo katika kambi hii ya Avic Town ambao wameitwa katika vikosi vya timu ya taifa kuelekea katika michuano ya kufuzu kombe la dunia.
Tuna wiki ya FIFA kwa mwezi huu wa 9. Kuna wachezaji takriban 10 ambao wameitwa kwenye majukumu ya timu za taifa, na unaowaona nyuma yangu ni wachezaji ambao hawakupata nafasi za kuitwa kwenye timu za taifa, lakini maandalizi yanaendelea. Wachezaji ambao wamepata nafasi ya kuitwa kwenye timu za taifa wameenda kutekeleza majukumu yao, lakini wanarejea ili kuhakikisha kwamba kilele cha siku ya mwananchi kinaenda kuwa bora. Wachezaji wote 10, 6 wa timu ya taifa ya Tanzania na 4 wa mataifa mengine watahakikisha kwamba unakuja kupata burudani ya kipekee tarehe 12. Wote ambao unawajua, kikosi kamili cha wananchi kitakuwa uwanjani Benjamin Mkapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanaenda kutoa burudani hiyo. Kwa hiyo usikose.
Nikukumbushe tu, wananchi Yanga watashuka katika dimba la Benjamin Mkapa Septemba 12 katika kilele cha wiki ya wananchi wakicheza mchezo dhidi ya Bandari FC kutoka Kenya. Kutoka hapa Avic Town, mimi ni Idris Rajab, Azam Sports.
Kwa upande wa wachezaji nyota wa Young Africans, Maxi Mpia Nzengeli na Salum Abubakar Sure Boy, wao wamesema kuwa maandalizi yao yanakwenda vizuri, huku wakiwaita mashabiki wao kujaza uwanja wa Benjamin Mkapa Dar es Salaam kwenye kilele cha wiki ya mwananchi.
Maandalizi yako vizuri, timu imefanikiwa kusaini wachezaji ambao tunaona wanaweza kusaidia timu vizuri, na sisi tunaamini kwamba na sisi ambao tupo hapa kwa miaka iliyopita wote tukiungana tutafanya vizuri, na mimi pia ni mtu ambao naamini kwamba Mungu yupo pamoja na sisi, so tuendelee kujiandaa na Mungu atasaidia, kila kitu kitakuwa vizuri. Tunawakaribisha wote waje kwa wengi, maana ni siku ya timu, siku ambayo ni siku maalum ya watu wote, au kama shabiki, sisi kama wachezaji, viongozi, kila mtu tunawakaribisha wote.
Mimi nadhani sisi hatujiandai tu kwa mwananchi, nadhani tunajiandaa kwa msimu mzima, ila mwananchi ni tamasha la Yanga ambalo mashabiki wapenzi wa Yanga yani wanataka waione timu yao. Kwa hiyo kijumla wajitokeze kwa wingi waje kusupport timu yao, na sisi tuko vizuri kwa ajili ya siku ya wananchi na ligi kwa ujumla.
Naam, ili kujua undani wa namna kila mmoja alivyojiandaa kuelekea msimu ujao, nizungumze muda huu na Andrew Kingemkono ambaye ni mchambuzi wa masuala ya soka kuweza kusikia kutoka kwake. Andrew, karibu.
Asante Kennedy.
Mambo yanaenda au sio?
Mungu mkubwa kabisa.
Haya, naona kila mmoja anajiandaa kivyake. Wekundu wa Msimbazi Simba kule Misri wamefanya yao, lakini pia wananchi Young Africans wanaendelea na kufanya yao pia pale Avic Town Kigamboni. Yote kwa yote, nini unakiona kuelekea kwenye matukio mawili makubwa, siku ya wananchi pamoja na mchezo wa ngao ya jamii, kwa namna ambavyo muona maandalizi ya kila mmoja na ratiba zilivyokaa?
Kwa siku ya wananchi ni siku ya kumtoa mwali, au sio? Waswahili wanasema mwali anatoka, wachezaji wapya wanakuja kutambulishwa na wenyeji wanakuja kuwasapoti wapya wanaokuja. Yanga amesajili kama wachezaji 11 hivi. Kwa hiyo nadhani pamoja na kocha na vile vile ni mpya. Kwa hiyo itakuwa siku ya wapya kweli. Kwa hiyo kwa wananchi siku yao ya kilele ni siku kubwa ambayo naamini kocha ataanza kuona timu yake hasa kwa kuzingatia kuna ratiba hii ya FIFA. Kwa hiyo waombe kwamba wachezaji wao kwa 10 waliokwenda kwenye timu za taifa wakacheze vizuri, wasipate majeruhi au majeraha ya aina yote, ili waweze kurejea wakiwa kwenye kiwango bora, waje kuwasaidia timu, kwa sababu timu wakati huu ndo hasa hii ratiba klabu nyingi duniani wanaichukia sana ratiba za mechi za kimataifa za mwezi wa 9, kwa sababu ndo kwanza msimu umeanza. Kwa hiyo mchezaji anaweza akaenda akaumia akarudi hapa akakupa tatizo wewe ambaye unatengeneza timu yako. Kwa hiyo naamini kwa Yanga na hasa kuelekea mchezo wao dhidi ya Bandari, huyu ndio itakuwa wana Yanga wataiona timu yao vizuri ilivyo. Na mechi ya tarehe 16 ndio hasa itawaonyesha picha halisi ya kikosi chao kinaenda vipi kwenye msimu mpya ambao wamejiwekea malengo ya kufika kwenye hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa. Kwa hiyo itawapa picha halisi mechi ya dhidi ya watani zao Simba, kwa sababu Simba na wenyewe nao ni mechi yao muhimu vile vile, wanataka kuwaonyesha wana Simba unyonge umeisha, tunataka tuwaushinde, tuanze msimu na kiwango kikubwa. Kwa hiyo naamini mechi ya tarehe 16 itakuwa mechi ya ushindani mkubwa sana na itakuwa kipimo chao sahihi cha kuelekea kwenye mechi zao za kwanza za ligi ya mabingwa Afrika. Mmoja atakwenda Angola, mwingine anakwenda Botswana. Kwa hiyo nadhani mechi hii ya tarehe 16 ni muhimu kwa timu zote mbili, hasa Yanga na Simba vivyo, kuhakikisha kwamba Tanzania inapeperusha bendera yake vizuri. Kwanza washinde mechi zao za kwanza za ligi ya mabingwa ili wamalize za pili na hatimaye wafuzu wote kwenye group stage ambayo kila Mtanzania anatamani kuziona hizi timu zikiwa kwenye hatua ya makundi.
Tamani kuziona zikifanya vyema. Yao Kouassi alikuwa na kiwango bora sana wakati anawatumikia wananchi akiwa active, kwa maana kabla ya majeraha. Akapata majeraha, hatujamuona kwa muda, lakini tumemwona ameanza kufanya mazoezi na kikosi hicho, licha ya kuwa taarifa zinaripoti kwamba ataendelea kuwa nje kwa muda mrefu zaidi. Lakini Young Africans wameendelea kuwa naye. Hii picha yake ama maana yake halisi ni nini hasa kwenye soka na namna ambavyo timu zimekuwa zikiendelea kuwalinda nyota wake licha ya kuwa kuna nyakati ambazo wanakuwa hawako katika wakati mzuri?
Yao Kouassi ni beki mzuri hasa akiwa kwenye kiwango chake bora. Japokuwa tokea Yanga wanamchukua mara kwanza ilikuwa inaonekana kwamba ana hiyo rekodi ya kwamba kidogo ana changamoto, lakini ni mchezaji bora akiwa kwenye kiwango chake kizuri, ni mchezaji ambaye ataisaidia Yanga sana, hasa kwa aina yao ya uchezaji ambayo ana uwezo wake wa kupandisha mashambulizi utakuwa ni mkubwa sana, ambapo tokea ameumia Yao Kouassi wanajaribu kuziba kwa watu mbalimbali, bado hawajapata ile rhythm yao hasa wanayoitaka Yanga. Kwa hiyo naamini katika kipindi hiki kwao itakuwa sahihi zaidi kutengeneza timu yao kuhakikisha kwamba Yao Kouassi, ndio maana wanaendelea kumbakisha kwa sababu wanaamini katika kipaji chake na uwezo wake. Alionyesha kipaji kizuri sana wakati amekuja na alikuwa na mchango mkubwa sana katika mafanikio ya Yanga chini ya Gamondi. Kwa hiyo naamini bado Yao Kouassi ana kitu cha kuwapa Yanga, hasa akiwa kwenye ubora wake. Kwa hiyo kama wanaendelea kumtibia mchezaji ni jambo kubwa, kwa sababu klabu zetu mara nyingi zina tatizo la kuweza kuwatunza wachezaji wao wakiumia, wanaokoga wanawaachaga mapema sana. Lakini kama wataendelea kumtunza na yeye akaja akaanza kuonyesha uwezo wake uwanjani, ataongeza ushindani kwenye namba za watu wa pembeni, kina Zimbwe, kina nani Kibwana na wenzake.
Kibwana na wenzake.
Kwa hiyo atawapa changamoto mpya kuelekea kwenye msimu mpya ambao timu ikiwa na timu wachezaji wengi wenye ushindani kwenye nafasi inaongeza ubora wa wachezaji kiwanjani. Kwa hiyo ndio hicho ninachokiona kwa Yanga, ndio maana wanaamini kwenye Kouassi kwa sababu ya ubora wake.
Yeah. Ukitazama siku ya wananchi pamoja na maandalizi ya kuelekea tunasema mechi ya ufunguzi wa msimu kwa maana ya ngao ya jamii, ni kama pana kagep kidogo, lakini Young Africans ni kama wamechukulia serious muziki kambi mapema, ambao wamekosekana ni wale tu ambao wameitwa kwenye timu za taifa. Hii tafsiri yake ni nini?
Timu kubwa lazima ijifunze kucheza kwenye mechi za karibu karibu. Unajua tuna tatizo sana kwenye ligi yetu, hasa bodi ya ligi. Wakati mwingine nafanya makosa ambayo duniani anakataliwa kwamba huyu timu kubwa ana mashindano, lazima ajue kucheza Jumatano, Jumatatu, Jumanne, yani kuna interval ya siku ya masaa 72 kabla ya mechi moja. Kwa hiyo tarehe 12 na tarehe 16 kuna siku kama 4 hapo za kujiandaa. Kwa hiyo nadhani haitowapoteza, na Simba watakuwa na siku kama 5 hivi kadhaa za kujiandaa. Kwa hiyo mechi ya tarehe 16 kila mtu hatakuwa na sababu ya kusema kwamba sina muda wa kupumzika. Muda wa kutosha upo, masaa 72 ya kupumzika yapo. Timu zitacheza Dar es Salaam mechi zao zote za kirafiki, hamna mtu atakayekuwa mbali. Kwa hiyo naamini tarehe 16 watu watakwenda uwanjani, watapata raha kubwa sana ya kuona ubora wa vikosi vyote viwili ambavyo msimu huu vimesajili kwa ajili ya kuhakikisha kwamba Simba inafanya vizuri na Yanga inafanya vizuri. Hasa kwa Simba nawaona kabisa wanatamani washinde ili wamalize uteja, wajipange vizuri kwa msimu unaokuja kuliko wakipoteza.
Naam, shukrani sana Andrew. Tutapata wasaa mwingine pia kujadili mengi zaidi, bado tuna wakati wa kutosha sana.
Asante.
Ni Andrew Kingamkono, mchambuzi wa masuala ya soka, nikizungumza naye kuhusiana na yale ambayo tunayo mezani hii leo. Lakini je, lingine kubwa ni lipi baada ya fainali za kombe la mataifa bingwa Afrika CHAN 2024 kumalizika weekend iliyotoka kumalizika kule Morocco, ambapo Morocco walitoa taji huku timu ya taifa ya Tanzania kwa maana Taifa Stars ikiishia hatua ya robo fainali. Serikali imesema kuwa kuandaa mashindano hayo kwa kushirikiana na Kenya pamoja na Uganda imekuwa fursa nzuri kwa kujifunza mambo mengi kuelekea kwenye kuwa mwenyeji wa kombe la mataifa Afrika kwa maana ya AFCON 2027. Katibu mkuu wa Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo ambaye pia ni msemaji mkuu wa serikali Gerson Msigwa amegusia baadhi ya maeneo muhimu ya kuboresha ikiwemo kuimarisha zaidi kikosi cha Taifa Stars kwa sababu timu shiriki za AFCON zina wachezaji wengi wakubwa ukilinganisha na CHAN.
Moja kati ya mambo makubwa ambayo tunahitaji kwenda kuyafanyia kazi kwa nguvu, kwanza ni kuongeza maandalizi ya timu, kwa sababu sasa tunakwenda kukutana na timu ambazo wenzetu wana faida ya kuwa na wachezaji wengi wanaocheza ligi kubwa duniani. Na sisi tunalitambua hilo. Mwalimu ameshaanza maandalizi kupitia kwenye mkakati wake. Lakini la pili ni namna gani tutatumia fursa mbalimbali zinazotokana na CHAN. Nimesema mara nyingi tumewekeza fedha nyingi kwenye mashindano haya sisi kama serikali kwa kulipa ada ya ushiriki, lakini kujenga miundombinu. Matarajio yetu ni kwamba yanapokuja kufanyika kwetu tutakuja kuchangamkia fursa mbalimbali za kunufaika nazo za uwekezaji, biashara, utalii na mambo mengine mengi ambayo tunatarajia kwamba yatatuingizia fedha nyingi na faida kubwa. Lakini zaidi ya hapo ni kwamba tutakuwa na miundombinu ambayo itabaki kwa ajili ya nchi yetu, itabaki kuendeleza michezo. Nako pia tunahitaji kutumia fursa hiyo kunufaika zaidi kama nchi. Lakini sehemu nyingine kubwa ambayo pia imetunufaisha katika mashindano haya ni namna gani tunajipanga kimkakati katika uratibu. Kwa sababu haikuwa mara ya kwanza, haikuwa mara ya pili kuwa waandalizi wa mashindano haya. Tumejifunza kwa mara ya kwanza, kwa tunaamini kwamba tunapokwenda kwenye AFCON tutakuwa bora zaidi.
Ni Gerson Msigwa, msemaji wa serikali ya Tanzania. Wakati huo, katibu wa kamati ya ndani ya maandalizi ya CHAN 2024 Neema Msita amesema baada ya mashindano hayo kumalizika kuna maeneo ambayo imefanikiwa na kupokea pia pongezi kutoka shirikisho la soka barani Afrika kwa maana ya CAF, ingawa zipo changamoto kadhaa za kuzifanyia kazi ikiwemo kuhamasisha mashabiki kuhudhuria mechi ambazo hazihusishi timu mwenyeji.
Kama kamati ya maandalizi tunafarijika kusema kwamba kwa kiasi kikubwa tumefanikiwa sana katika kuyafanikisha mashindano haya katika maeneo kadhaa, na tunashukuru kwamba hata feedback tuliyoipokea kutoka kwa wenzetu ambao ndio wenye shindano lao, yani shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika CAF, wameridhishwa sana na maandalizi kuanzia kwenye mapokezi ya wageni, namna ya uingiaji uwanjani na kutoka, masuala ya itifaki, masuala ya huduma, masuala ya malazi, masuala ya usafiri, masuala ya huduma za starehe na mambo kama hayo. Ni kipengele kimoja ambacho kimekuwa changamoto kidogo, hususan kwenye mechi za wageni ambazo zilikuwa hazihusishi timu yetu ya taifa. Kwa kweli uhudhuriaji wetu uwanjani haukuwa mzuri sana. Hilo ndo kidogo limetuwekea doa, lakini kwa maeneo mengine yote shirikisho la mpira wa miguu limeridhishwa, ikiwa ni pamoja na swala la miundombinu ya viwanja, sababu tunakumbuka huko nyuma tulikuwa tuna hatihati hata ya kukosa haya mashindano kwa sababu ya swala la miundombinu ilikuwa bado haijakaa vizuri sana. Lakini kwa kweli ukiangalia hali ya ubora wa uwanja wa Amani Zanzibar na viwanja vyake vya mazoezi na hali ya ubora ya uwanja wa Benjamin Mkapa pamoja na viwanja vyake vya mazoezi vya Gymkhana Law School na Major General Isamuhyo vimekuwa katika hali nzuri sana, na hakuna timu hata moja ambayo imekuja hapa Dar es Salaam kwenye mashindano ambayo imelalamikia hali ya viwanja kwa maana ya maandalizi eneo la viwanja. Mashindano ya CHAN kwetu sisi kama kamati ya maandalizi tumeyachukulia kama vile darasa la kutupeleka kwenye AFCON, na tunaishukuru sana serikali kwa kuridhia kufanya haya mashindano ya CHAN kwa sababu yametupa kipimo kikubwa sana. Maeneo yale ambayo tuliona ni mepesi kumbe ni magumu, sasa tunajua ni namna gani tutakwenda nayo kuelekea kwenye mashindano yetu ya AFCON.
Neema Msita huyo ni mshike mshike, usiondoke.
Hapo tuwatazame watoza ushuru wa manispaa ya Kinondoni. Timu ya KMC imeendelea na mazoezi kujiandaa na mchezo wake wa kwanza wa klabu bingwa Afrika Mashariki na Kati maarufu kama Kombe la Kagame dhidi ya Mlandege FC kutoka kule visiwani Zanzibar. Afisa habari wa timu hiyo Halid Chukuchuku amesema kuwa wataingia katika mashindano hayo kwa lengo la kushindana na sio kushiriki, kwa sababu yatawasaidia kujiandaa vyema na msimu mpya wa ligi kuu ya NBC.
Kwanza tunamshukuru Mungu, kila kitu kinakwenda vizuri. Unafahamu KMC Football Club ni miongoni mwa timu ambazo zimechaguliwa kushiriki katika mashindano ya Kagame CECAFA Cup ambayo kimsingi yanafanyika katika jiji la Dar es Salaam, na sisi ni moja ya timu ambayo ipo Dar es Salaam. Kwa hiyo tumepata hiyo nafasi, na kwa sababu na sisi tulikuwa tuko kwenye pre-season, tulikuwa tunasubiri mechi, tunatarajia michezo mingi ya kirafiki. Tulipopata hii nafasi tukaona hii ni fursa ya kuitumia, na rasmi sasa KMC Football Club itakuwa kwenye mashindano ya Kagame CECAFA Cup, na tutarajia kucheza mchezo wetu dhidi ya Mlandege kesho, lakini kutokana na mazingira mchezo umebadilishwa kupelekwa mbele mpaka siku ya Jumatano ambapo tutacheza mchezo wetu wa kwanza majira ya saa 10 dhidi ya Mlandege Football Club kutokea visiwani Zanzibar. Watu wanatakiwa wafahamu Mlandege ni moja ya timu ambayo imefanya vizuri sana, especially kwenye mashindano ya Mapinduzi walikuwa mabingwa, lakini kwenye ligi ya Zanzibar walikuwa mabingwa, wamepata nafasi ya kushiriki klabu bingwa. Kwa hiyo ni timu nzito, timu ngumu, lakini kesho tunakwenda kuwaonyesha maana ya timu ya KMC Football Club kesho kutwa. Haya ni miongoni mwa mashindano ambayo sisi tunasema ni pre-season yetu kuelekea mashindano, kuelekea kwenye kile ambacho Watanzania wanakusubiria zaidi kwa maana ya NBC Premier League. Na uzuri ratiba imetoka, tunaanza michezo miwili nyumbani. Mchezo wa kwanza dhidi ya Dodoma Jiji. Hii ni dabi. Yaani ukizungumzia dabi za halmashauri, KMC dhidi ya Dodoma, KMC dhidi ya Pamba. Ni michezo migumu kweli kweli kwa sababu ni timu mbili ambazo zinakutanisha halmashauri tofauti. Lakini pia baada ya mchezo dhidi ya Dodoma tuna mchezo dhidi ya Singida. Yote itakuwa ndani ya mwezi Septemba. Kwa hiyo tumejiandaa kwa ajili ya hiyo michezo miwili, and we believe kupitia haya mashindano ya CECAFA tutakwenda ku outshine Dodoma, lakini baadaye Singida Black Stars.
Tunakamilisha hivyo nusu saa ya kwanza ya Mshike Mshike hii leo, lakini je, ni yapi ambayo tutakuja kukujuza baada ya mapumziko mafupi? Machache kati hayo ni pamoja na haya: mechi mbili za tosha Bayer Leverkusen kumfuta kazi kocha wake Erik ten Hag. Na bodi ya ligi kuu Tanzania zitaka klabu za ligi kuu NBC kuandaa miundombinu ya viwanja. Ni Mshike Mshike, usiondoke. Asante kwa kuendelea kwa nasi. Karibu kwenye Mshike Mshike. Jina langu ni Kennedy Moses. Baada ya klabu ya Simba kuzindua jezi mpya, mashabiki wamejitokeza kwa wingi kununua, huku wakimwaga tambo juu ya ubora wa jezi hizo za msimu wa mashindano 25-26. Taarifa zaidi na Hadija Alifa.
Baada ya uzinduzi wa uzi wa mnyama Simba Sports Club, hafla ambayo imefanyika jana katika ukumbi wa Superdome Masaki, huku ukihudhuriwa na watu mbalimbali ikiwemo viongozi wa Simba Sports Club, mashabiki pamoja na wasanii. Lakini pia leo tuko hapa Kariakoo katika duka la Sunderland ambapo tumepata fursa ya kuzungumza na baadhi ya mashabiki wa Simba, huku ikionyeshwa kwamba jezi nyekundu imekuwa na mashabiki wengi, na sasa utawasikia mashabiki wa Simba wakielezea namna ambavyo wamefurahishwa na jezi hizi za Simba Sports Club.
Tunashukuru ujio wa jezi, watu wamepokea vizuri, mpaka sisi store yetu tumeweza kumaliza jezi nyekundu, watu wamezipenda sana nyekundu. Kwa sasa hivi naona tunakimbiza kwenye jezi za blue, nazo tuone itakuwaje. Pia tuwatoe hofu mashabiki wote wa Simba kwamba waendelee kuja, jezi bado zipo na zitaendelea kuja. Na hizi mpaka kesho pia jezi zingine zitakuja, hata leo jioni waje kwa wingi, kwa sababu stock bado ipo nyingi na maduka kama alivyotangaza muhusika zipo za kutosha.
Mashabiki wa Simba, cha kwanza tunawashukuru sana kwa kutuheshimisha, wamekuja kwa wingi. Tunawaomba waendelee kuja kwa wingi, jezi zinapatikana zote na rangi zote. Wasifuate hayo maneno ya mtaani kwamba jezi sijui kuna rangi haipatikani. Tunazo rangi zote na nadhani na nyinyi mmekuja mmejionea hapa.
Jezi ni nzuri sana. Maana yake mara ya kwanza tuliona mtandaoni imepostiwa, tukaona jezi yetu imevuja, jezi mbovu, mambo ya mtandaoni na mambo ya kuona live. Live tumeona jezi imependeza, jezi nzuri. Kila mwaka tunanunua, kila msimu tunanunua jezi, lakini jezi ya msimu huu kiukweli imevutia. Imetuvutia sana sana. Hawa waandaaji wa hizi jezi wajitahidi kutoa kwa wingi, kwa sababu kama hivi watu wengi wamezipenda nyekundu. Jana zimetangazwa, jana usiku hatukuweza kuja, wengine tumeweza kuja leo. Leo unaambiwa jezi nyekundu imeisha. Tumeumia sana, lakini tunaomba wajitahidi kuendelea kutoa hizi jezi. Jezi ni nzuri sana, tumezipenda sana.
Yaani material yenyewe ukiangalia na material ya mwaka jana Vitu vili tofauti. Kwa sababu gani? Mtu ulikuwa unavaa XL. Ukinunua XL kama ile ya mwaka jana haikai. Inakuwa kubwa. Inabidi uvae large. Kwa sababu gani? Ina maana ni kitambaa ambayo ni material ambayo iko quality. Kwa hiyo kwa safari hii kwa kweli wameitendea haki Simba.
Wito kwa mashabiki, mimi nawasihi waendelee kusupport timu yetu kwa sababu na matumaini misimu minne ambayo imepita tumefanya vibaya, na matumaini tutafanya vizuri kwa msimu ambao unaanza mpya. Kwa na Simba Day na wasi watu wanunue tiketi mapema, wanunue jezi, tuje kwa wingi tushangilie timu yetu. Tutakapoanza Simba Day vizuri, basi naamini Mwenyezi Mungu atasaidia, tutakuwa vizuri zaidi.
Mpaka hivi sasa mwitikio unaonekana kuwa mkubwa na mashabiki mbalimbali wanajitokeza kwa ajili ya kujinunulia jezi zao mpya kwa msimu huu. Nikiripoti kutoka hapa Kariakoo jijini Dar es Salaam, Hadija Alifa, Azam Sports.
Tukisalia hapo kwenye kutazama taarifa za mlengo huo, tutazame Azam FC sasa, ambapo idara ya masoko ya kikosi hicho imeendelea na ziara yake ya kutembelea vituo mbalimbali vya kukuza na kulelea vipaji vya michezo, hasa mchezo wa soka. Safari hii wametembelea kituo cha Mvula Sports Academy kilichopo Pugu Kinyamwezi.
Ni kauli mbiu inayoonyesha ubora wa timu ya Azam FC na bidhaa zinazozalishwa na kampuni mama ya Azam. Safari hii wamefika katika kituo cha Mvula Sports Academy kilichopo Pugu Kinyamwezi, nje kidogo ya jiji la Dar es Salaam.
Kwa niaba ya uongozi wa Azam Football Club, nitumie fursa hii kukabidhi maji haya ambayo ni maji ya uhai. Siku zote tunasema maji ni uhai, na biskuti bora kabisa kutoka Azam. Hii ni kama hamasa kwa vijana hawa ili katika ule mwendelezo wa kutimiza ndoto zao, vile vile pia kutimiza malengo yetu kama taifa kwa ujumla. Kwa sababu tunatarajia kwamba hapa tutapata vijana wengi wataenda kujiunga na Azam Football Club, vile vile tutapata baadaye wachezaji wa timu ya taifa. Nitumie fursa hii kupongeza uongozi wa Mvula Sport Academy kwa kazi kubwa hii walioifanya. Kusema ukweli, tumeona vijana kuanzia umri wa miaka 13 mpaka umri wa miaka 20, na vijana wanafundishwa mpira wa kisasa kabisa.
Tunashukuru sana Azam FC kuja kututembelea leo na kutupa zawadi. Tunawashukuru na wametuongeza uhusiano wetu kati yetu na wao.
Najisikia fahari kucheza katika klabu yangu pendwa ambayo inatufundisha vitu vingi hapa na makocha wetu. Tunajituma na tunajua tunachokifuata ni nini. Tunatamani na sisi baadaye kutoka katika klabu hii kwenda katika klabu mbalimbali kucheza mpira kwa ajili ya kutupatia kipato. Tucheze kama klabu ya Azam, Simba, Yanga na timu nyingine, timu kubwa.
Nafundisha kutoa pass, kudribble, kuchenga. Tunafundishwa adui hautaki kutumia mguu mmoja, tumia miguu yote.
Na nafurahi kuona Azam kuja kutembelea katika academy hii, na lakini pia ningependa kuwa ningesajiliwa kama mchezaji wa Azam kwa sababu napenda sana mpira, na ndio maana nilimsisitiza sana mama yangu anilete hapa Mvula Academy, na nilipenda sana mpira.
Zikiwa zimesalia takriban siku 6 kuelekea michuano ya CECAFA inayotarajiwa kutimua vumbi Septemba 8 mpaka 14 nchini Burundi, shirikisho la mpira wa miguu kwa watu wenye ulemavu yani TAF limewataka wadau mbalimbali kujitokeza kuiunga mkono timu ya taifa ya mpira wa miguu kwa upande wa Tanzania kwa watu wenye ulemavu yani Tembo Warriors.
Timu wachezaji wanatokea majumbani kuja kwenye mazoezi, lakini hii ni timu ya taifa, ilitakiwa wachezaji wakae camp. Pamoja na mambo mengine, wachezaji wamekuwa wakitumia nauli zao kutoka kwenye majumbani kwao kuja kwenye uwanja wa mazoezi. Kwa hiyo wachezaji wamekabiliana na hali zote, wanajua namna gani kwamba changamoto ambazo zinaikabili, na ukiangalia shirikisho letu halina vyanzo vya mapato kuweza kuamudu na kumudu gharama zingine. Kwa hiyo wachezaji wamekuwa wakionyesha hali na morali ya upambanaji, na kupitia vipaji vyao tunaamini wachezaji wanaweza wakafanya vizuri.
Tugeukie soka la mitaani sasa, ambapo michuano ya Kilonga Cup imefikia tamati kwa Madenge FC kuibuka na ushindi wa penati 4-2 dhidi ya Enjoy Soccer Academy katika mchezo wa fainali uliochezwa kwenye uwanja wa Mwanakalenge, Bagamoyo, Pwani. Mgeni rasmi katika mchezo huo ni mkuu wa wilaya ya Bagamoyo Shaibu Ndemanga, ambaye ameahidi pia kuboresha miundombinu ya mchezo huo katika wilaya hiyo.
Tumepata kuona wachezaji wengi wakitoka humu na wakichukuliwa na timu mbalimbali. Kwa tunaona lile lengo ambalo mimi mlikusudia linakwenda vizuri hasa kwa mwaka huu wa msimu wa sita. Lakini vile vile kipekee nitoe shukrani zangu za dhati kwa mwaka huu ambao ulikuwa tofauti kumpata mkuu wa wilaya mpya ambaye aliyekuja huyu DC kwa mchango wake mkubwa na kwa support yake kubwa kwenye jambo letu hili. Amekuwa akitunga mkono toka mwanzo kabisa wa jambo hili mpaka hapa tumefika leo katika finali hizi, na Mungu amemsaidia pia ameweza kufika hapa.
Sisi tumejipanga moja kwamba hatutaishia hapa, huu ni mwanzo tu, lakini tunajua ili tufike mbali tuna mambo ya kufanya. Moja, lazima tuwe na viwanja vya kisasa, hilo tumejipanga vizuri, na kama nilivyosema kwamba tuna uwanja unajengwa kule Chalinze wa kisasa, tuna kiwanja kimejengwa na kaka yetu Kilonga, kiko kwenye hatua ya mwisho ya kumalizia cha kisasa, lakini tunakwenda kukarabati uwanja huu kwa kiwango kikubwa ambacho kitaruhusu timu yoyote kuja kucheza. Lakini tuna viwanja pale vya Baobab ambavyo vimebakia kidogo tu dressing room. Kwa hiyo sisi Bagamoyo tutakuwa na viwanja zaidi ya 4 vya kisasa ambavyo vinaruhusu mashindano yoyote kufanyika.
Yeye ni kiongozi wa serikali, ameona changamoto zetu, tulikuwa tunalia na amezibeba. Yaani mimi nilipokuja hapa anaanza kunihadisia kama vile mimi nilitakiwa nimwambie. Ananiambia Robert, miundombinu hatuna vyoo hapa, dressing room ziko wapi? Kwani wachezaji wanasimama pale? Imenifurahisha.
Maandalizi yanazidi kushika kasi kuelekea msimu mpya wa Ligi Kuu ya NBC unaotarajiwa kuanza Septemba 17 mwaka huu, ukitanguliwa na mchezo wa ngao ya jamii kati ya Young Africans dhidi ya Simba Septemba 16 katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Afisa habari na mawasiliano wa bodi ya Ligi Kuu Tanzania Karim Boimanda ametuma salamu kwa timu zinazoshiriki Ligi Kuu Tanzania Bara, akizitaka kuboresha miundombinu ya viwanja na kufanya maandalizi kabambe ya vikosi vyao.
Ukaguzi wa miundombinu unaendelea na kwa taarifa ambayo nimeipata ni kwamba kuna baadhi ya viwanja ambavyo vimeshapitiwa na wakaguzi kutoka kwenye kamati ya leseni za klabu ya TFF, vinaonekana viko chini ya kiwango, na tulishaeleza tangu mwanzo kwamba viwanja vitakavyotumika kwa michezo ya ligi ni vile tu ambavyo vinakidhi matakwa ya kanuni pamoja na sheria. Kwa hiyo nazungumza hivi sasa kwa upendeleo kabisa kwa klabu zetu kwamba tumesaliwa na takriban majuma mawili kwenda kuanza msimu wa ligi kuu ya NBC. Hakuna namna yoyote ile kuna uwanja utatumika kwa michezo ya ligi wakati haujakidhi vigezo. Kwa hiyo ni wakati mzuri sana wa klabu zetu kuongeza nguvu katika kufanya maboresho ya viwanja. Tunaendelea na workshops mbalimbali, especially zile ambazo zinahusisha maofisa wa mchezo. Kuna seminars zinazohusisha waamuzi wa michezo ya ligi, kuna seminars zinazohusisha wanahabari, tuna seminars zinazokwenda kuhusisha waratibu wa michezo, makamishna wa michezo na kadhalika. Yote hayo ni katika kuhakikisha tunapata msimu bora, ambavyo tunazikumbusha klabu zetu kufanya maandalizi ya miundombinu, vikosi vyao kiufundi, na sisi hapa ndani tunaendelea na maandalizi ya maofisa wetu wa michezo ili mchanganyiko huo sasa utengeneze msimu bora zaidi ya ule wa 2024 2025.
Huu ni Mshike Mshike, endelea kuwa nasi, tuende break, tutarejea, usiondoke. Asante kwa kuendelea kuwa nasi. Huu ni Mshike Mshike. Karibu tuendelee kuangazia mengine tulionayo mezani hii leo. Nyota wa tennis Novak Djokovic ameendelea kupigania ndoto yake ya kusaka taji la Grand Slam kwa mara 25 baada ya kufuzu kwenda mzunguko wa nne wa michuano ya wazi ya tenis ya Marekani baada ya kumfunga Jan-Lennard Struff kwenye seti 3-0, yani 6-3, 6-3 na 6-2. Djokovic mwenye umri wa miaka 38 amerejea kwenye michuano ya wazi ya Marekani tangu apoteze mchezo wake wa nusu fainali ya michuano ya wazi ya Wimbledon Julai mwaka huu.
Djokovic anayeshika nafasi ya 7 kwenye viwango vya ubora wa tenis duniani kwa upande wa wanaume atapanda na Marekani Taylor Fritz anayeshika nafasi ya 4 kesho Septemba 2 mwaka huu. Baada hilo tuangalie lingine kubwa tulilonalo kwenye anga za kimataifa muda huu, na sasa tuwatazame Bayer Leverkusen ambapo klabu hiyo ya Ujerumani imemfuta kazi kocha wake Erik ten Hag baada ya kuongoza wababe hao wa Bay Arena kwenye michezo miwili pekee ndani ya ligi kuu ya Ujerumani Bundesliga msimu huu wa 25-26. Taarifa zaidi na Lukaya Mbugita.
Taarifa iliyotolewa na mkurugenzi mtendaji wa Leverkusen Simon Rolfes imesema hakuna mtu yeyote angetamani kuona uamuzi huo unachukuliwa wa kuachana na kocha Erik ten Hag ndani ya Leverkusen. Ten Hag ambaye ni raia wa Uholanzi mwenye umri wa miaka 55 alijiunga na Leverkusen akiwa kocha huru baada ya kufukuzwa kazi ndani ya Manchester United mnamo Oktoba 2024 kisha kuchukua mikoba ya kocha Xabi Alonso aliyekwenda Real Madrid ya Hispania kwa kusaini kandarasi ya miaka miwili mpaka mwaka 2027. Ameiongoza Bayer Leverkusen kwenye michezo mitatu, mmoja akipata ushindi kwenye shindano la DFB Pokal, huku kwenye michezo miwili ya Bundesliga akikubali kichapo cha magoli 2-1 dhidi ya Hoffenheim, huku mchezo wa mwisho wa wikendi hii akienda sare ya magoli 3-3 dhidi ya Werder Bremen.
Ndugu yetu, mambo yamekuwa magumu bana. Nizungumze mdau na Endo Kinga Mkono kusikia kutoka kwake, tuone mtazamo wake kuhusiana na hilo. Mbona cheka?
Ni wiki ngumu hii kwa Ten Hag pamoja na Manchester United.
Yeah. Hawajataka kumsubiri.
Hawajataka kumsubiri. Nasema kwa Manchester United huyu ni kocha wa tatu wa Manchester United anafukuzwa ndani ya wiki hii. Mwingine Ole Gunnar Solskjaer kule Uturuki amefukuzwa, na Mourinho naye vile vile amefukuzwa kwenye timu yake Fenerbahce. Kwa hiyo na huyu anakuwa kocha wa tatu wa zamani wa Manchester anafukuzwa. Kwa hiyo na amevunja rekodi ya Ujerumani.
Huyu kaka mechi mbili.
Ujerumani kuna rekodi ya kufukuzwa mtu mechi 5, yeye ndo mechi 2, kwa hiyo ameweka rekodi. Lakini Bayer Leverkusen naona kama wamekosa subira kwa sababu wao wenyewe uongozi wa Bayer Leverkusen wameuza wachezaji wao kama 8 au 10 wa kikosi cha kwanza cha msimu wao uliopita. Kwa hiyo ukiondoa ambao walikuwa ndio key wachezaji tegemeo wa timu, wameuza, wamepata hela nyingi, wameuza wachezaji wengi sana England. Kwa hiyo unawaona kabisa ilikuwa lazima timu ikae kwenye mlengo huo. Huyu ameleta wachezaji wapya, vijana wengi wamepandisha, wanataka kutengeneza timu. Kwa hiyo wamekuwa na haraka zaidi, sijajua sababu gani, labda wao kwa sababu wanakaa naye mazoezini, wanaona timu na mipango yao, wanaweza kuwa na sababu kubwa zaidi. Lakini kwa mtazamo wa nje unaona kwa jinsi timu ilivyopoteza wachezaji wengi muhimu wa kikosi cha kwanza, ilikuwa hakuna namna ambao wao wangeweza kufanya vizuri moja kwa moja. Ilikuwa lazima wachukue muda watengeneze timu na wachezaji wapya waweze kucope na kocha ili wawe na timu bora hapo baadaye. Lakini hivi hivi hii mimi kwangu naona wamemuonea.
Kuna bosi wangu mmoja alikuwa anapenda kusema, njoo kwanza tuongee kama familia, shida ni nini? Sasa huyu Ten Hag akiwa Ajax, nadhani mafanikio yake makubwa ama pekee yake kubwa ndo alitengeneza pale.
Kabisa.
Baada ya pale mambo yamekuwa ni magumu, na ni kocha ambaye ana mbinu nyingi, lakini mambo yamekuwa ni magumu ndani ya muda mfupi.
Yes.
Shida yake hasa unadhani nini?
Shida yake ni labda ni
Kwa sababu kuna nyakati kuna baadhi ya nyota aliwakataa kama kina Jadon Sancho, wakaenda sehemu nyingine wakaperform mpaka wanacheza finali ya UEFA.
yani unajua kocha ni binadamu. Kocha ana aina yake ya wachezaji na aina yake ya mbinu. Unajua kila kocha anapotaka anakwenda kwenye timu waga anaangalia, mimi nataka mfumo wangu huu unachezaji huyu anaweza. Unaweza kukuta mchezaji yule akamchukua pale asiweze, kwa hiyo akaamua anamtoa, anamwacha. Lakini akaenda sehemu nyingine kwenye kocha mwingine akajua kumtumia. Kwa hiyo hiyo ni changamoto yake kama binadamu, anatengeneza kosi. Yeye ni muumini wa wachezaji kutengeneza vijana, atengeneze vijana wake, timu yake itembee kwa mpira wake anaotaka yeye, falsafa yake anayotaka yeye. Sasa wakati mwingine kwenye timu kubwa kama hizo walipita Manchester, wao walishindwa kuvumilia kwa sababu malengo yalikuwa timu irudi kwenye mstari wake, timu imepoteza heshima. Hawa Bayer Leverkusen na wenyewe Bayer Leverkusen na wenyewe wameonja raha ya ubingwa, wameonja raha ya kucheza Champions League, wanajua hela inayopatikana kwenye Champions League.
Man U walimvumilia.
Kwa hiyo lazima hawana kingine cha kufanya, wanataka timu icheze vizuri. Kwa hiyo matokeo haya mechi mbili wameshindwa, na kwenye pre-season yenyewe hakuwa nzuri sana, alikuwa anashinda na kufungwa. Kwa hiyo matokeo yake moja kwa moja tokea kule mwanzo timu bado ilikuwa haiko vizuri. Hadi kapteni wake alikuwa analalamika kwamba kila mtu uwanjani alikuwa anacheza kivyake, hakuna mpango wa timu kucheza. Kwa hiyo nadhani hiyo yote imechangia management kuamua bwana, Tuachane mapema kabla mambo hayajaharibika.
Maana maneno mengine yakawa labda kuna sababu zingine nje ya uwanja, maana pia mwalimu ni mtata nje ya uwanja, nyota kadhaa amewahi kutofautiana nao kwa sababu za kinidhamu na mambo mengine.
Kabisa.
Kwa nadhani pengine sababu ni nje ya uwanja au hilo ambalo lilikuwa linazungumzwa kwamba hata ulivyowaona Bayern kwenye mtindo wao wa uchezaji ni kama hawakuwa wanaonekana wanataka nini.
Kabisa, walikuwa hilo ni kubwa nadhani kwa Ujerumani, hilo ni kubwa sana. Kwa hiyo waliona kwamba malengo hayatokwenda. Kwa hiyo ni bora mapema kabisa kabla hawajasubiri mechi 10 15 zia tuone tunatumbukia shimoni ndio tuanze kutafuta mtu wa kutuokoa. Bora tuanze mapema tuanue jamvi hapa, tuepushe janga kubwa. Lakini kwake kwa msimu huu kwa Bayer Leverkusen wamemuonea. Mimi naamini katika msimamo huo kwa sababu wachezaji wengi kikosi cha kwanza wameuza.
Wamewauza.
Kwa hiyo kama ukiuza timu lazima ukubali kuna nini kutengeneza timu, na timu inatengenezwa kwa mara moja.
Na watani zangu Liverpool ni wanufaika wakubwa. Bwana, shukrani.
Kabisa kabisa.
Ni Andrew Kingamkono nikizungumza naye kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kwa Manchester United. Watani zangu nyinyi hali ni mbaya. Naona mmepata sasa wa kumshushia zigo kwamba umeona hata kule katimuliwa alikuwa anatukwamisha. Tukamilishe jambo kwa muhtasari. Wananchi Yanga wajifua vikali Avic Town kuiwinda Simba katika mchezo wa ngao ya jamii. Serikali yajifunza mengi baada ya CHAN 2024 kumalizika kwa Morocco kutoa ubingwa. Na mechi mbili za tosha kwa Bayer Leverkusen kumfuta kazi kocha wake Erik ten Hag. Mwisho mshike mshike hii leo, kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya, jina langu ni Kennedy Moses. Tukutane wakati mwingine, uwe na usiku mwema.